Nimetoka Kuresoi Githima,
Huko ni wapi?
ni pande ya Molo. Na wakati vita ilitoka, ilitutokea tu ghafla. Hatukujua kama kuna vita. Tuliona tu watu wengine wako na mangozi, wengine wamevaa makinyasa na ma-t-shirt, wamejihami na marungu na mapanga hizi za njora na mishale. Sasa wakati tulisikia tu ndio hawa, mtu alitoroka na njia yake. Mimi mzee wangu alitoroka njia yake na mimi njia yangu. Sikujua ameuawa. Mahali tulitorokea kwa shule ya primary. Wakati tulikaakaa, watu wakasema tuchunguzane, tujue nani hayuko. Wakachunguza wakaona mzee hayuko, mzee wangu anaitwa George Maina. Na wakati tulijua hayuko, kwa vile vita ilichacha, angeanza kuenda kuangaliwa saa hizo. Asubuhi kuamkia, wazee wakaita polisi, wakapiga ripoti kwa DO, wakaita polisi, ndio akapeana mapolisi, ndio wakakuja wakamtafuta, wakakuta ameuawa, amekatakatwa, ametolewa makucha, ametolewa meno, ndio ikawa mapolisi wamchukue, kapelekwa mochari Molo. Kupelekwa Molo, tena huko ni mfurutano. Kurudisha maiti nyumbani ni ngumu, haikuwa rahisi, ni kama vita. Ndio watoto wangu walipigana na hiyo vita. Mimi singeenda ati niende Molo, hakuna nafasi ya kupita, vita vimechacha tu. Nao watoto walikuwa Elburgon, ndio walikasana, wakakasana, wakaenda kwa machifu ya Elburgon. Wazee nao pande hii ya Githima wakakasana, ndio maiti ikapeanwa. Tulizika huo mwili saa 1 ya jioni. Sasa ndio sasa tukakaa, tumetoroka manyumbani, manyumbani hakuna kitu, wamechoma, hata wamechukua hata makuku, makondoo, hata mapunda. Mapunda wanafora kwanza, manyumba zingine wanafora, wanachoma, mapunda wanabebea mizigo.
Sasa hizi mnaomba serikali ifanye nini?
Sasa tunaomba serikali itusaidie, hata itulipe hata fidia, tujisaidie, tuweze hata mtu aweze hata kujenga, hata aweze kunini
Hiyo miaka yote serikali haijawahi kuja, hata hakuna kitu mshaipata kwa serikali kwa hiyo miaka 10?
Mimi kwangu hakuna kenye nimepata, hata shilingi moja sijawahi pata. Najua mtu anasema kwake kwa vile wewe umeona. Mimi sijapata hata shilingi moja.
Na kwa saizi unaishi wapi?
Mimi nimekomboa nyumba Elburgon, ninafanya kazi ya kibarua ya jembe. Na sasa kwa vile nimekuwa mzee, imeanza kunishinda, sababu ni ngumu. Sasa ningeomba serikali itusaidie, itupee hata kenye watatupea, hata kama ni kashamba, hata kama ni usaidizi fulani.
Asante.